فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kuna mtu alioa mke na kupata naye watoto. Baada ya muda mume alimkimbia na kumtoroka mkewe na kwenda nje ya nchi. Wenye mamlaka, yani viongozi wa nchi, wakamshikilia mkewe kwa kosa la mumewe kutoroka, akiwa wakati ule mke huyo hana ujauzito. Akiwa kizuizini, mke huyo alifanyiwa matendo machafu hadi kupata ujauzito huko, ndipo wakamtoa. Mumewe kusikia mkewe katolewa akiwa mjamzito, akamwacha na kumkataa mtoto aliyezaliwa. Je, nini hukmu ya talaka hii na mtoto aliyezaliwa? Aljawab: laysa lirrajuli ay azawji awalan an yafirra an imraatihi illa bidaruratin la mafarra minha kainqadhi nafsihi min adh-dhulmi. Mume hana ruhusa wala haki ya kumkimbia na kumtoroka mkewe, ila ikiwa ni katika hali ya kuinusuru nafsi kutokana na kufanyiwa dhulma ya kuuliwa, yani kuuliwa bila ya haki. Ikiwa anaokoa nafsi kwa dharura hiyo, taban, ikiwa ni katika haki hana makosa. Lakini ikiwa amekimbia kwa makosa ambayo sheria ya Kiislamu haikubali makosa kama yale wala haiyaridhii, basi huyo mume amefanya dhulma kwa pande zote mbili, dhulma katika watani yake na dhulma kwa mkewe na jamaa wa karibu. Ala kulli hal, kwa kuwa mwanamke yule alishikiliwa na mamlaka husika, walakinaha lam targhab fi fi'li alfahishati taw'an wa innama fu'ila biha dhalika karhan falaysa 'alayha shay'un ma damat mustakrahatan 'ala dhalika alfi'l. Mwanamke huyo kwa kuwa yeye amefanyiwa machafu hayo hali ya kuwa hakuwa radhi nayo, hakuwa tayari kuyafanya wala hakutaka, kalazimishwa na katenzwa nguvu kiasi ambacho yeye hakuridhika na yale, yeye hana makosa juu ya hilo, makosa ni ya wale waliofanya kosa hilo. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'a wan-nisyana wama stukrihu alayhi, Mwenyezi Mungu hakika amewaondoshea umati wangu dhambi ya kuwa na kosa au dhambi ya kufanya kitu kwa makosa au kwa kusahau au kwa kutenzwa nguvu bila kuwa na khiari, na huyu hakuwa na khiari katika hilo akafanyiwa. Lakini juu ya hayo, talaka ambayo kaitoa mume imesihi kumpata mkewe, mithali talaka ambayo ameitamka bila kulazimishwa kwa khiari yake mwenyewe. Na ama kuhusu mtoto aliyezaliwa, fa innahu la yu'tabaru walada dhalika az-zawji idha thabata wa tahaqqaqa az-zina min qibali atrafin ukhra kama dhakarta wa wasafta fi suali. Ama mtoto si mtoto wa yule mume kisheria, mtoto hawi wa yule mume ikithibiti kwa hakika na yakini kwamba mimba ile ameipata katika kufanyiwa uzinifu na watu wengine wakati ambapo yupo kizuizini, kwa sharti ithibiti hilo, na pia ithibiti kwamba alipoingia katika gereza au katika kizuizi aliingia hali ya kuwa ni msafi wa tumbo, hana ujauzito. Hapo itakuwa nasabu haithibiti, talaka imesihi, na watu waache kufanya mambo kama hayo ya kukimbia katika nchi, midhali hakuna sababu ya kufanya hivyo, wala wasifanye matukio mabaya katika nchi kisha akasingizia kwamba ni dharura, wakakimbia na kutelekeza familia zao. Hiyo ni katika dhulma kubwa. Wallahu ta'ala a'lam.